Majina yangu naitwa Samson Katamba, mkazi wa hapa Udindivu. Leo tarehe 17 mwezi huu wa 9 2025 tulikuwa mahakama ya wilaya ya Bagamoyo, mjini Bagamoyo. Shauri letu kubwa katika wilaya ile ni kuvunjiwa makazi yetu tunayoishi sisi na familia zetu. Hakika tuna mateso makubwa, tuna watoto, wanawake, tunapata shida sana. Na tunashangaa katika serikali kama hii watu wanaweza kujichukulia madaraka mkononi wakavunja nyumba za watu. Watu tupatao 700. Hatuoni kinachoendelea tena hapa. Tunapata shida kidogo kuelewa. Tuna machungu makubwa kwa sababu tunajua kwamba serikali yetu swala kama hili limeshazungumzwa sana, sio kwamba ni leo. Hii ni mara ya tatu sasa tunafika mahakamani. Tukiangalia kwamba tunavunjiwa makazi haya, kesi ya msingi ikiwa katika mahakama kuu ambayo ina namba 100, ina namba 17668. Kwa kweli tunapata shida kuona kwamba tunaweza tukawa tunavunjiwa na nyakati kesi ya msingi iko mahakamani. Kama hatuelewi kwamba hiyo mahakama ndiyo imeruhusu kweli watu wavunjiwe, hicho hasa ndicho tunachotaka tuelewe, na ndiyo maana tumekuja katika mahakama hiyo ya Bagamoyo. Tunashukuru kwamba hiyo kesi imepangwa tarehe 24 mwezi huu. Hatuwezi kuchoka, tutaendelea pamoja na machungu yetu. Asanteni sana.
Kwa majina yangu ninaitwa Alice Mchome, ni mkazi wa hapa Udindivu. Sisi kama wananchi wa Udindivu kwa kweli ni mengi tumepitia, changamoto ya kuvunjiwa bila sababu yoyote. Kwa sababu sisi ni watu wa hali ya chini, na ndio maana tukaamua kuja huku kwa ajili na sisi tupate makazi pamoja na watoto wetu. Sasa cha kushangaza sisi tunaonelewa hali ya chini, lakini hatujui kwamba hatima yetu itakuwaje. Kwa hiyo tunaomba serikali itutazame kwa jicho la huruma, kwamba itusimamie na sisi tukae uhuru. Habari za kuvunjwa vunjwa tena tunazikataa. Tunataka tuwe uhuru kama watu wengine ambavyo wana uhuru. Tunaomba Mama Samia kama anasikia mahali popote alipo, atukumbuke sisi wakazi wa Udindivu.
Kwa majina naitwa Wakili Revocatus Sedede na tokea SNS Attorneys, lakini vile vile mimi ni wakili wa waleta maombi ambao ni wakina Agnes Lupembe na wenzao, ambapo hawa ni wakazi wa kata ya Udindivu, sehemu moja ambayo iko Mapinga ndani ya wilaya ya Bagamoyo. Sasa katika shauri hili hawa waleta maombi wanawalalamikia wajibu maombi wapatao wanne, ambapo katika hawa wajibu maombi wanne, wawili, mmojawapo alikuwa ni diwani aliyemaliza muda wake, lakini vile vile ni mwenyekiti wa mtaa na watu wengine wawili, ambapo hawa walalamikaji wanalalamika juu ya kuvunjiwa nyumba zao na makazi yao katika eneo hilo la Udindivu, ambapo wanalalamika kwamba mnamo tarehe 21 Julai 2025 hao walalamikiwa wakiongozwa na huyo aliyekuwa diwani bila kuwa na haki zozote za kisheria walifika wakafanya uvamizi katika maeneo yao. Kwa hiyo wakavunja makazi yao, wakaiba baadhi ya vitu ikiwemo fedha na matirio mengine ya nyumbani kama vyombo, nguo, magodoro na vitanda. Lakini vile vile wakabomolewa nyumba zao hao walalamikaji ambao sasa tunaweza tukasema kama wanakijiji, lakini sio hivyo tu, na kulikuwa kuna watu wengine ambao hawaishi pale, ila walikuwa wameanza kujenga ujenzi tu misingi, na nyumba zao zilikuwa wengine ni mapagala, kona wenyewe walibomolewa na kuvunjiwa. Kwa hiyo ikawa lazimu kwamba waende kwenye mamlaka kuhoji kwamba imekuwaje tumevunjiwa na hawa watu ambapo ni viongozi wa serikali za mtaa, lakini vile vile na hawa watu wengine ambao wao hawafahamu kwamba ni kwa nini wamevunjiwa, ili hali wana kesi mahakama kuu Juu ya umiliki wa eneo hilo kutoka kwa mtu mmoja ambaye sasa ni mlalamikiwa namba 4 anaitwa Nilesh Ladwa. Kwa hiyo katika malalamiko yao hayo wakasema kwamba kulikuwa kuna ukiukwaji mkubwa wa kisheria, lakini vile vile Mahakama Kuu ilidharauliwa. Kwa hiyo sasa wakasema wakati tunaendelea na kesi ya Mahakama Kuu, ni vyema sasa tuwawajibishe hawa waliotufanyia ukatili huo. Ndio sasa ikawa lazimu wafungue kesi hapa Mahakama ya Wilaya ya Bagamoyo. Kwa hiyo pande zote zilifika, wakiwemo walalamikiwa, wakatoa majibu yao ya kwamba kwa nini walifanya kile walichokifanya, lakini vile vile na hawa walalamikaji waliwasilisha malalamiko yao kwamba wakitaka hawa watu wachukuliwe hatua za kijinai, ambapo wakidai kwamba kuna uharibifu wa mali, kuna wizi, lakini vile vile kuna uvamizi ambayo yanakuwa ni makosa ya jinai. Kwa hiyo wakaomba ruhusa ya mahakama waweze kuwawajibisha hawa watu. Kwa hiyo sasa shauri leo tarehe 17 Septemba lilikuwa linakuja kwa ajili ya kusikilizwa mara baada ya dokumenti kuwa zote zimetimia, lakini kwa bahati mbaya baadhi ya wajibu maombi hawakuweza kufika mahakamani na tukapelekea sasa shauri tuweze kuliahirisha mpaka tarehe 24 ya wiki ijayo ya mwezi huu Septemba. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa ufupi, na kikawaida sasa tutakutana hiyo tarehe 24 kuweza kuhakikisha tuna hoja zote zinawekwa mezani, zinajadiliwa na hatimaye kufikia hitimisho. Kwa mwendelezo sasa tutaendelea tarehe 24.